Ni kwa nyumba hii ambapo marehemu Wanjiku Ruguru aliishi na mumewe Erastus Odhiambo kwa miaka 3 na wakabarikiwa na mtoto wa kiume mwenye umri wa mwaka 1 sasa. Na hapa ndipo inadaiwa kuwa Odhiambo alimpiga na kumjeruhi vibaya Wanjiku ambaye alitajwa kufariki alipofikishwa hospitalini. Mshukiwa amezuiliwa katika kituo cha polisi cha Buruburu.
She was trying to leave when he came and dragged her out of a car and started beating her. Out of a moving car actually, and started beating her.
Na kwingineko, polisi huko Bungoma wanamsaka jamaa anadaiwa kumuua mke wake na kumwacha mtoto wao wa miezi 9 na majeraha mabaya kwenye shingo katika kijiji cha Miendo, kaunti ya Bungoma. Kulingana na OCPD wa Webuye Jasper Ombati aliyethibitisha kisa hicho, mshukiwa huyo Ezekiel Baraza na mkewe Emily Baraza walikuwa na mzozo uliokuwa ukitatuliwa katika ofisi ya chifu wa eneo hilo. Na hatimaye afisa mmoja wa polisi wa utawala aliuawa kwa kukatakatwa na wengine wawili kujeruhiwa vibaya pale washukiwa zaidi ya 15 waliposhambulia kambi ya polisi wa utawala huko Kaloleni katika kaunti ya Kilifi. Kwa mujibu wa naibu wa komishna Kilifi Frederick Dunga, waliovamia kituo hicho walikuwa wamejihami kwa silaha butu. Washambuliaji hao walifanikiwa kuiba bunduki moja ya aina ya G3. Martin Munene, Citizen Nipashe.